Ambao tunaendelea nao, ambao leo ni series ya 8 na ndio series ya mwisho ujumbe huu, ELIYA na ELISHA wa Wafalme wa Kwanza, ulikuwa ni unabii wa ELIYA awamu ya 4 na ELIYA awamu ya 5 katika Injili ya watu wa mataifa. Tarudia tena, ujumbe ambao tunao leo, series ya 8 na ndio ya mwisho katika historia ya dunia. Mungu anaachilia ujumbe ambao haukuwahi kuwekwa kwenye rekodi yote ya ulimwengu. Leo ni series ya mwisho, series ya 8, ELIYA na ELISHA wa Wafalme wa Kwanza na Wafalme wa Pili katika Agano la Kale. Ulikuwa ni mchoro wa ELIYA awamu ya 4 na ELIYA awamu ya 5 katika Injili ya watu wa mataifa, ambao bila shaka walipaswa watokee katika Agano Jipya kabla ya kuja kwa Yesu au kabla ya unyakuo wa kanisa. Telo, mnanipata vizuri? Kwa hiyo tuliishia kwenye, tulikuwa tunaendelea kuangalia maandiko ambayo yanazungumza juu ya yanayobeba huduma ya ELIYA awamu ya 5, ambao bila shaka watu niliwaambia ELIYA awamu ya 5 atatokea barani Afrika. Na juzi tuliona pasipo shaka ELIYA huyo awamu ya 5 lazima atatokea katika nchi ya Tanzania. Na tuliona maandiko kurudi kwenye maumbo na michoro na mahesabu yote yaliyokaa sawa sawa kutoka kwenye unabii wa manabii. Umepata kutoka kwa nabii Isaya sura ya 19. Umeelewa vizuri? Tukaona Ezekiel pia akileta mahesabu hayo. Umeelewa vizuri? Kwamba nabii wa siku za mwisho atakayetokea ELIYA awamu ya 5 ni lazima atafunua lile umbo sawa sawa na kitabu cha Ezekieli sura ya 43 mstari wa 9, wa 10 na 11, kwamba lazima umbo litafunuliwa. Na umbo tumeona ni ule mraba ambao bila shaka yote ndio ujumbe wa siku za mwisho, ujumbe wa 8 wa kanisa. Kwa tuliona baadhi ya maandiko ambayo yalikuwa yanabeba huduma ya ELIYA awamu ya 5 bila shaka yote. Leo tunataka tuone baadhi ya maandiko tuendelee nayo ili kuleta mahesabu kuelekea siku hizo mwisho kabla ya kuja kwa Yesu. Tumeelewana vizuri? Yes, lazima tuyaone katika mahesabu ili sasa tuweze kujua kwamba tuko kwenye wakati gani. Lakini la muhimu nilisema kwamba ELIYA awamu ya 4 ilimpasa yeye atokee, sawa? Atokee katika karne ya 20. Na ELIYA awamu ya 5 yeye atatokea katika karne ya 21. Hao waliandikiwa huduma zao zitapishana kwa karne. Umenipata vizuri? Kwa sababu ni ujumbe wa siku za mwisho. Sasa nataka tuanzie hapo ili tuweze kulipata. Fungua kitabu chako. Fungua chuo cha nabii Yeremia sura ya 51 mstari wa 45 mpaka mstari wa 48 ili tuweze kupata mahesabu haya. Lakini kabla ya kuanza hiyo Yeremia sura ya 51 mstari wa 45 mpaka 48, anza na Yeremia sura ya 51 mstari wa 31. Yule flip chart hebu achukue ili tupate mahesabu.
Tarishi mmoja atapiga mbio kumlaki mwingine, na mjumbe mmoja atapiga mbio kumlaki mwenziwe, ili kumpasha habari mfalme wa Babeli ya kuwa mji wake umetwaliwa kila upande.
Tusikilizane vizuri hapa, sawa? Tunapoendelea kwenye ujumbe huu mashuhuri kabisa kabla ya kuja kwa mwamba mashuhuri Yesu Kristo kwa ajili ya unyakuo wa kanisa, sawa? Umeelewa vizuri? Niliwaambia hapa tunazungumzia habari ya Yeremia. Yeremia sura ya 51 mstari wa 31. Anasema tarishi moja, tarishi moja atapiga mbio kumlaki nani? Tarishi, sawa, mwenziwe. Mjumbe mmoja, mjumbe mmoja atapiga mbio kumlaki nani? Mjumbe mwingine. Umeelewa vizuri? Mnaelewa vizuri hapa? Mungu alikuwa anazungumzia tukio hili, bila shaka yote lazima litokee kwenye nyakati ya saba ya kanisa. Nyakati ya ngapi? Nyakati ya saba ya kanisa, ambayo niliwaambia nyakati ya saba ya kanisa itakuwa na vipindi vidogo vingapi?
Viwili kwa mujibu wa chuo cha nabii Danieli sura ya 7 mstari wa 25. Umeelewa? Pamoja na Danieli sura ya 12 mstari wa 7 mpaka wa 10, kwamba katika siku za mwisho kutatokea na wakati, sawa, na nyakati mbili na nusu nini? Nusu wakati. Wakati ni wa mwisho, sawa? Nyakati mbili ni matukio mawili ndani ya nyakati ya 7 ya kanisa. Umeelewa vizuri hapo? Na nusu wakati manake ni kipindi kile cha dhiki kuu, miaka 3 na miezi 6. Kwa sababu Waebrania walibidi wakombolewe kwa muda wa miaka mingapi? Miaka 7. Sasa wakati miaka 7, sawa, ifanyike duniani, wakati huo dunia nzima itakuwa dhiki kuu. Lakini katika kipindi cha dhiki kuu kutatokea na vita ya Armagedonia. Mataifa yote ya ulimwengu wataivamia Israeli. Kwa hiyo Mungu alichokifanya, alifupisha kipindi cha dhiki kuu. Baada ya kuwa miaka 7 akaweka miaka 3 na miezi ngapi? Na miezi 6 kwa ajili ya Waebrania 144,000. Sawa sawa na Ufunuo sura ya 7 mstari wa kwanza mpaka wa 8 na Ufunuo sura ya 14 mstari wa kwanza. Umeelewa? Sasa Biblia inaposema nusu wakati, umeelewa vizuri? Maana yake ni nusu ya juma, sawa? Juma la 70 kwa mujibu wa kitabu cha Nabii Danieli. Naomba hapa nielezee kidogo ili watu waweze kulipata. Fungua chuo cha Nabii Danieli. Hii ni muhimu sana tuweze kulipata kama teule. Chuo cha Nabii Danieli, fungua. Tulipate katika mahesabu ya kiroho ili watu waweze kuelewa katika mizani ya kiroho kwamba mambo haya yaliwekwa akiba kuelekea siku za mwisho, na bila shaka yote haswa ndiko haswa tulipo, kwa sababu maandiko yote yanatimia na vibweka vya dunia vinaendelea kufanyika. Kwa hiyo tujue kabisa wakati umekwisha. Kiona mambo haya yanahubiriwa ukazani ni kawaida, ni historia na kila kitu, nawaeleza wateule, mtapishana na Mungu. Fungua chuo cha Nabii Danieli, sawa, sura ya 9, anza mstari wa kwanza, sawa? Yes, mstari wa kwanza mpaka mstari wa 10 kwanza, sawa? Elewana? Mpaka mstari wa ngapi? Wa 10. Hebu tusome.
Katika mwaka wa kwanza wa Dario mwana wa Ahasuero wa uzao wa Amedi, aliyetawala kuwa mfalme juu ya milki ya Wakaldayo, katika mwaka wa kwanza wa kumiliki kwake, mimi Danieli kwa kuvisoma vitabu nalifahamu hesabu ya miaka ambayo neno la Bwana lilimjia Yeremia nabii ya kutimiza ukiwa wa Yerusalemu, yaani miaka 70. Nikamwelekezea Bwana Mungu uso wangu ili kutaka kwa maombi na dua pamoja na kufunga na kuvaa nguo za magunia na majivu. Nikamwomba Bwana Mungu wangu, nikaungama nikasema, Ee Bwana Mungu mkuu mwenye kutisha, ashikaye maagano na rehema kwa wapendao na kuzishika amri zake, tumefanya dhambi, tumefanya ukaidi, tumetenda maovu, tumeasi, naam, hata kwa kuyaacha maagizo yako na hukumu zako, wala hatukuwasikiliza watumishi wako manabii ambao kwa jina lako walisema na wafalme wetu na wakuu wa nchi, e Bwana, na wakuu wetu na baba zetu na watu wote wa nchi. E Bwana, haki na iwewe, lakini kwetu sisi kuna haya ya uso kama hivi leo, kwa watu wa Yuda na kwa wenyeji wa Yerusalemu na kwa Waisraeli wote walio karibu na hao walio mbali, katika nchi zote uliko wafukuza kwa sababu ya makosa yao walio kukosa. E Bwana, kwetu sisi kuna haya ya uso kwa wafalme wetu na wakuu wetu na baba zetu, kwa sababu tumekutenda dhambi, Rehema na msamaha ni kwa Bwana Mungu wetu, ingawa tumemwasi wala hatukuitii sauti ya Bwana Mungu wetu kwa kwenda katika sheria zake alizoziweka mbele yetu kwa kinywa cha watumishi wake manabii.
Ndio. Umeishia mstari wa ngapi? Wa 10, eh? Haya. Danieli 9, sawa eh? 1 mpaka 10, alafu hama, sawa eh? Nenda Danieli hiyo hiyo 9:20, sawa eh? Umepata vizuri? Yesu, Danieli 9:20, sawa eh? Mstari wa 20. Mstari wa 20, yes. 20 mpaka mstari wa 20 na 26, yes. 27. Ndio, tusome.
Basi hapo nilipokuwa nikisema na kuomba na kuungama dhambi yangu na dhambi ya watu wangu Israeli na kuomba dua yangu mbele za Bwana Mungu wangu kwa ajili ya mlima mtakatifu wa Mungu wangu, naam, nilipokuwa nikinena katika kuomba, mtu yule Gabrieli niliyemwona katika njozi hapo kwanza akirushwa upesi, alinigusa panapo wakati wa dhabihu ya jioni, akaniagiza, akaongea nami akasema, E Danieli, nimetokea sasa ili nikupe akili upate kufahamu mwanzo wa maombi yako, ili itolewe amri, nami nimekuja kukupasha habari, maana wewe unapendwa sana. Basi itafakari habari hii na kuyafahamu maono haya. Muda wa majuma 70 umeamriwa juu ya watu wako na juu ya miji ya mji wako mtakatifu, ili kukomesha makosa na kuishiliza dhambi na kufanya upatanisho kwa ajili ya uovu na kuleta haki ya milele na kutia muhuri maono na unabii na kumtia mafuta yeye aliye mtakatifu. Basi ujue na kufahamu ya kuwa tangu kuwekwa amri ya kutengeneza na kuujenga upya Yerusalemu hata zamani zake Masihi aliye mkuu kutakuwa na majuma 7, na katika majuma 62 utajengwa tena pamoja na njia kuu zake na handaki. Naam, katika nyakati za taabu na baada ya yale majuma 62 Masihi atakatiliwa mbali, naye atakuwa hana kitu, na watu wa mkuu atakayekuja watauangamiza mji na patakatifu, na mwisho wake utakuwa pamoja na gharika, na hata mwisho wa ule vita vitakuwapo ukiwa umekwisha kukusudiwa. Naye atafanya agano thabiti na watu wengi kwa muda wa juma moja, na kwa nusu ya juma hilo hiyo ataikomesha sadaka na dhabihu, na mahali pake litasimama chukizo la uharibifu. Na hivyo hata ukomo na ghadhabu iliyokusudiwa imemwagwa juu ya mwenye kuharibu.
Bwana tosha. Naomba hapa sasa ufungue masikio ya kiroho uweze kuelewa mahesabu ya kinabii. Elewa vizuri. Huyu ni Gabrieli amemtokea nabii wa Bwana, sawa eh? Nabii Danieli. Danieli wakati anachukuliwa utumwa, sawa eh?
Wakati niliwaambia Israel, Mungu alipasua mataifa mangapi? Mawili. Kulikuwa na dola ya Yuda iliyoko kusini ya Israel ya sasa, ambayo makao makuu yao ilikuwa Yerusalemu. Na kulikuwa na dola ile ya Israel, ilikuwa ile makabila 10 yaliunda ufalme upande wa kaskazini mwa Israel ya sasa, ambao makao makuu yao yalikuwa Samaria. Sasa wale yale makabila 10 yalienda utumwani Ashuru, sawa eh? Lakini Yuda na Benjamini walifukuzwa kama dola, sawa eh? Wao walipelekwa Babeli na Nebukadreza. Sasa wakati Danieli anatoka Israel akiwa kijana mdogo, umeelewa vizuri, wastani kama miaka 12 hivi, anatoka akiwa utumwa, umepata vizuri, amepita mbele ya jemedali wakati ule, jemedali wa Nebukadreza, umepata vizuri, Nebukadreza, umepata vizuri, akapita akasalimi, kwa sababu wakati ule Nebukadreza alikuwa hivi, akisimama hivi, wewe unaletwa, njoo ndugu yangu Samuel. Yaani walikuwa wanachukua baada ya kuvamiwa na Nebukadreza, kulikuwa na jemedali yake mmoja mkatili sana. Kwa hiyo akija hivi anakutazama hivi, akipendezwa na wewe anakuweka mkono wa kuume, kaa huku, pita huku. Akikuchukia anakupeleka kushoto, unachukuliwa pale unaenda kuchinjwa pale, wenzako wanaona mpanga foleni. Sasa Danieli akiwa kijana mdogo, na yeye alipita kwenye hilo tundu. Vizuri. Lakini yeye alikuwa nabii, Mungu alimwandaa, umelipata vizuri, ili aweze kuja kulitetea, kuleta mahesabu katika kulirejesha taifa katika nchi yao. Sasa wakati Danieli ameshakuwa mtu mzima, kwa sababu alikuwa utumwani miaka 70, wastani wa miaka kama 82 plus, mtu mzima. Sasa anarejea nyaraka za manabii, akagundua kwamba muda wa miaka 70 umefanya nini? Umeisha, taifa linatakiwa lirudi nchini mwao. Ndio pale anasema kwa kuvisoma vitabu akatambua muda umefanya nini? Umekwisha. Kwa hiyo akaingia kwenye kufunga na kuomba, kumlilia Bwana ili alete majibu. Kwa nini taifa bado linaendelea kwa utumwa? Naelewa vizuri hapa. Sasa wakati anailia na kumlilia Mungu, ameacha kula cha vyakula vitamu, amevaa magunia wakati ule. Kwenye Agano la Kale watu walikuwa wanavaa magunia. Leo huwezi kuvaa magunia. Ukivaa magunia wewe akili huna. Leo tumeona milimani huko watu wamekaa tu wanavaa magunia. Wewe utakuwa akili zako zimepungukiwa. Lile ni agano la maumbo. Hili ni agano la roho. Magunia tunayovaa ni yale ya rohoni. Machuto na toba itokee ndani. Umeelewa vizuri hapo? Kwa wakati huo analia, amevaa nguo za magunia, ameacha nguo zake zote za kiserikali. Maana yake huyu alikuwa nabii, lakini pia alikuwa anafanya kazi ndani ya ufalme. Umeelewa vizuri hapo? Sasa wakati anamlilia Mungu, umeelewa vizuri, Gabriel akatumwa. Gabriel anamwambia sasa, nikupe akili upate kufaa. Huwa natumia ile lugha kwamba ufunuo wa Mungu ni akili ya roho, si kuitunga wateule. Kuna ujumbe wake nitakuja kuhubiri. Hii akili ya roho nini? Ni kitu gani? Na Gabriel anasema nimekuja nikupe akili upate kufaa. Umeelewa vizuri? Juu ya maono haya na unabii huu. Umeelewa vizuri hapa? Na hii ndio haswa wana theolojia wameikosa. Umeelewa vizuri hapa? Yes, hiyo wameikosa bila shaka yote. Kwa sababu nikupe akili upate kufahamu juu ya ufunuo huu na maono haya ambayo unaona. Anasema kutakuwa na majuma 70. Niliwahi kufundisha hapa kwamba kibibilia juma moja ni miaka 7. Miaka mingapi? Yaani kibibilia, kinabii, ukisikia juma kwa Biblia maana yake ni miaka mingapi? Ni miaka 7. Naelewa vizuri hapa? Ni miaka 7. Anasema kutakuwa na majuma 70 yamewekwa kutoka amri ya kutengeneza na kufanya ujenzi wa lile hekalu. Na hii amri iliyotolewa na Koreshi mfalme wa Uajemi, kama mnakumbuka hiyo. Ukisoma Ezra sura ya kwanza mstari wa kwanza mpaka watatu, Ezra anatoa tamko la ujenzi. Mathayo, mnaelewa vizuri? Na wakati Koreshi anatoa tamko la ujenzi. Umeelewa vizuri hapo? Wakati Koreshi anatoa unabii huu, anatoa hiyo amri, yuko nabii alikuwa amekwisha tabiri jambo hilo. Naomba fungua Biblia yako. Haya mambo ni mazuri tunapoyaweka kwenye mizania, sawa eh? Yes. Ili watu wasifikiri kwamba ni mawazo tu ya mtu fulani labda ameamua kuzungumza, sawa eh? Umepata vizuri? Mateo, umelipata vizuri? Nilipata.
Ili tuweze kupata mahesabu ya kiroho kuelekea mojawapo ya siku hizi za mwisho kabla ya unyakuo wa kanisa, sawa eh? Ili usiseme kwamba hukuwahi kusikia wakati Mungu anazungumza, sawa eh? Sawa teule. Usiseme. Naomba ufungue Biblia chuo cha Nabii Isaya sura ya 9, sawa eh? Sura ya 9. Umepata? Sura ya 9. Anza mstari wa 13. Mstari wa 13 ndio hivyo, endelea.
Lakini watu hao hawakumwelekea yeye aliyewapiga wala kumtafuta Bwana wa majeshi. Kwa sababu hiyo Bwana atakata katika Israeli kichwa na mkia, kuti na nyasi katika siku moja. Mzee mwenye kuheshimiwa ndiye kichwa, na nabii afundishaye uongo ndiye mkia. Kwa maana wawaongozao watu hawa ndio wawakoseshao, na hao walioongozwa na watu hao wameangamia. Kwa sababu hiyo Bwana hata wafurahia vijana wao, wala hata wahurumia yatima zao, wala wajane wao. Maana kila mtu ni mnajisi dhalimu, na kila ulimi hunena upumbavu. Pamoja na hayo yote, hasira yake haikugeukia mbali, lakini mkono wake umenyoshwa hata sasa. Kwa maana uovu huteketeza kama moto, huila mibigili na miiba, naam, huwataka katika vichaka vya mwitu, na hupaa juu katika mawingu mazito ya moshi. Kwa sababu ya hasira ya Bwana wa majeshi, nchi hii inateketea kabisa. Watu hawa nao ni kama kuni zitiwazo motoni. Hapana mtu amhurumiaye ndugu yake. Hupokonya upande wa mkono wa kuume, nao huona njaa. Hula upande wa mkono wa kushoto, wala hawashibi. Watakula kila mtu nyama ya mkono wake mwenyewe. Manase anamla Efraimu, naye Efraimu anamla Manase.
Hapo hapo unatosha. Angalia makosa ya Waebrania, sawa eh? Makosa ya Waebrania. Umeelewa vizuri? Makosa ya Waebrania. Kuna kitu nataka niunganishe hapa ili tuweze kulipata bila shaka yote, sawa eh? Yes. Umeelewa vizuri? Umeona makosa ya Waebrania yaliyopeleka Babeli? Brothers, makabila 10 yakaenda Babeli, amini yakaenda Waashuru, na yale makabila mawili yakaenda Babeli bila shaka yote. Sasa kutoka hapa kwenye Isaya sura ya 9, sawa eh? Hama moja kwa moja njoo kwenye chuo cha Nabii Isaya sura ya 56. Umepata hiyo? Haya, fungua hiyo 56, anza mstari wa 10. Hiyo tusome ndugu yetu.
Walinzi wake ni vipofu wote, pia hawana maarifa. Wote ni mbwa waliobubu, hawawezi kulia Huota ndoto, hulala, hupenda usingizi. Naam, mbwa hao wanachoyo sana, hawashibi kamwe, na hao ni wachungaji wasioweza kufahamu neno. Wote pia wamegeuka upande, wazifuate njia zao wenyewe, kila mmoja kwa faida yake. Toka pande zote husema, njoo nitaleta divai na tunywe sana kileo, na kesho itakuwa kama leo, sikukuu kupita kiasi.
Hapo panatosha. Makosa ya Waebrania yaliwapeleka utumwani. Sasa nabii Danieli anarejea makosa pale vizuri na kumuonyesha kwamba Mungu kuwa ndio mwenye haki. Sasa wakati anaingia kwenye majuto hayo, Gabrieli anakuja. Lakini wakati Gabrieli anakuja kuna sababu, ndio maana ukisikiliza kile ambacho Gabrieli alikisoma utaona bado mbele yake kuna hukumu ya Waebrania. Umenipata vizuri? Kulikuwa na hukumu imetajwa. Anasema hivi, kutakuwa na majuma 70 kutoka kuwekwa kwenye amri ya kujenga ambayo ilitolewa na Koreshi. Pata vizuri, ambayo bila shaka tumeipata kwenye Ezra sura ya kwanza mstari wa kwanza mpaka wa 3. Sawa eh? Umepata vizuri? Anasema kutakuwa na majuma 7. Nataka hapa tupige mahesabu ya kiroho ili tuweze kuyapata vizuri. Kutakuwa na majuma mangapi? Kwa kutoka amri ya ujenzi, amri ya nini? Ya ujenzi. Umepata vizuri? Kutakuwa na majuma mangapi? Kutakuwa na majuma 7. Majuma mangapi? 7. Sasa unafanya 7 mara 7, sawa eh? Utapata miaka mingapi? Miaka 49. Watu mnaelewa vizuri? Mnaelewa vizuri hapo? Ujenzi wa hekalu uliendelea kutoka ujenzi wa hekalu yani, sawa eh? Mpaka kuja kwa Yesu, anasema kutakuwa na majuma ngapi? 60 na ngapi? 62. Sasa tunazidisha 62 mara ngapi? 7. Utapata ngapi? 7 mara 2 utapata ngapi? 14. Sawa eh? Utashika moja. 7 mara 6 utapata ngapi? Wateule 42. Sawa eh? Na ile moja utapata ngapi? 40 na ngapi? 43. Twende vizuri sana. Kwa lugha nyingine, kutoka kuwekwa amri ya ujenzi mpaka kuja kwa Yesu kutatimiza majuma mangapi? 69, kwa sababu majuma 7 haya majuma 62. Kwa hiyo unachukua 62, sawa, jumlisha na juma moja, sawa, utapata majuma mangapi? 69. Na majuma 69 maana yake nini? Unachukua miaka 49 kujumlisha miaka 400 na ngapi? Na 34. Kwa hiyo unachukua miaka 434 unajumlisha na miaka mingapi? 49. Sawa? Wote mnapata vizuri? Tunajumlisha wote hapa ili tuweze kupata majawabu ya kiroho. Haya, 4 kujumlisha 1 jumlisha 9 unapata ngapi? 13. Utaweka hapa 3, utashika moja. 3 na 4 ngapi? 7. Na 1 ngapi? 8. Umepata vizuri? Na hapa kuna baki na ngapi? 4. Kuweka hapa utapata miaka mingapi? 480 na ngapi? Na 3. Yaani kwa lugha nyingine unasema kutoka amri ya ujenzi mpaka kuja kwa Yesu, baada ya Waebrania kuwepo utumwani, kulibidi ipite miaka 480 na ngapi? 83. Twende vizuri hapa. 483. Fungua nyingine ili watu waweze kulipata hapa. Uelewe hii siri, sawa, ya nini, kwa nini Gabriel alikuja, sawa, ili kuelekea kwenye ujumbe wa siku za mwisho kabla ya kuja mwamba mashuhuri Yesu. Umeona hii? Tumepata miaka mingapi? 480 ngapi? Na 3. Sasa angalia. Anasema kutakuwa na majuma ngapi? 70. 70 mara 7 utapata miaka 400 na ngapi? Na 90. Watu mnaelewa vizuri? Sasa ukichukua 490 ukitoa majuma 69 ambao miaka yake ni 400 na ngapi? 80 na ngapi? 83, utapata miaka mingapi? Miaka ngapi? Miaka 7 ndilo juma la 70. Gabriel anamwambia juma la 70, lile la 70, nusu ya hilo juma mfalme atafanya agano. Twende vizuri wateule.
Mfalme atafanya nini? Agano. Na nusu ya hilo chuma, mnapata vizuri hapo. Sawa? Bwana atatangaza ukombozi wa Waebrania. Naomba hapa tuliweke vizuri hapa. Sasa angalia hapa. Yesu alipotokea duniani, alipozaliwa, sawa? Alipofikisha umri wa miaka 30. Hii 30 ya umri wa Yesu uko ndani ya majuma 60 na ngapi? 69. Twende vizuri mlipate hili. Kwa hiyo miaka 30 ya Yesu ilikuwa ndani ya juma ngapi? Majuma 69. Lakini juma la 70 Yesu akatumia nusu ya juma la 70 ambayo ni miaka 3 na miezi 6 akatumia kutoa dhabihu ya msamaha wa dhambi. Ndio kwa maana Yesu alipoanza huduma yake akiwa na umri wa miaka ngapi? 30. Akafanya miaka 3 na miezi ngapi? 6, akaondoka duniani kuitimiza maandiko ya Nabii Danieli. Mnaelewa vizuri hapa? Mnaelewa vizuri hapa? Ndio maana Gabriel anasema nusu ya juma la 70, hilo nusu mfalme atafanya agano. Umeelewa vizuri? Lakini nusu ya hilo chuma Yesu atawakomboa Waebrania, na hii nusu ya hili chuma, umeelewa vizuri? Ndio maana nikamwambia lile chuma la 70 ambayo ni miaka ngapi? 7, ndio ilibidi iwe kipindi cha dhiki kuu duniani. Yesu kwa sababu ya Waebrania akagawa huu muda 3 na miezi 6 akaamua atumie kutoa dhabihu duniani. Mnaelewa vizuri hapo? Alafu 3 na miezi 6 ataitumia kuwakomboa Waebrania kwenye wakati wa dhiki, wakati watu wote wa mataifa watakuwa dhikini. Yesu atawakomboa wana wa Waebrania au Waebrania. Mnaelewa vizuri hapo? Ndio sasa ukirudi kwenye Danieli sura ya 7 mstari wa 25 anasema hayo mambo yatatokea kwenye wakati wa yani wakati na nyakati ngapi? 2 na nusu wakati. Sasa wakati ni wa mwisho. Nyakati mbili manake ni vipindi viwili vilivyo ndani ya nyakati ya 7 ya kanisa. Wataelewa vizuri, mnaelewa vizuri. Na nusu wakati ni huu miaka 3 na miezi ngapi? 6, ambayo itatokea wakati wa dhiki kuu. Ndiko Yesu atatumia kipengele cha mwisho ya juma la 70 kuleta ukombozi wa taifa la Israeli. Naelewa vizuri hapa. Hapa tulipo sasa hivi, Waebrania wale wamerudi nchini mwao, wengine bado wanaendelea kurudi. Pale wanatumia muda wa watu wa mataifa, sio muda wa kwao, yani uwepo wa taifa la Israeli. Wanatumia kalenda, sawa, ya uwepo wa injili ya watu wa mataifa. Kanisa likinyakuliwa ndiko Mungu anaanza kuhesabu miaka mingapi? 3 na miezi 6 kutimiza juma la ngapi? La 70. Sasa na ufunuo au unabii wa nabii Danieli kwenye Danieli sura ya 9. Ndio maana huo tunapowaambia kwamba ni siku za mwisho, ni hakika tuna ushahidi wa kutosha wa kimaandiko. Umeelewa vizuri hapa? Nusu ya juma la ndio ile sasa nikawa nawaambia kwamba kuelekea moja hapo ya siku hizi za mwisho, sawa? Turudi sasa kwenye ule mchoro wetu wa kwanza kabisa. Nilitaka hii nililete ili watu walipa. Chukua ile ya kwanza kabisa niliyokuwa nazungumza habari ya Yeremia. Sawa, tarishi moja atapiga mbio kwenda kumlaki mwenziwe. Umeona hii? Yes, hii hapa hii tayari hii. Kuelekea siku hizi za mwisho. Barabara nzuri. Tarishi mmoja ambaye atatumia kipengele cha kwanza cha nyakati ya 7 ya kanisa, sawa sawa na Danieli sura ya 7 mstari wa 25. Barabara nzuri. Na Danieli sura 12 mstari wa 7 mpaka wa 10. Atatumia kati ya zile nyakati mbili, atatumia kanyakati kamoja. Sawa? Atapiga mbio, atamlaki mwenza, na mwenzake atakapotokea na yeye atatumia nyakati ya ngapi? Ya pili kwenye hiyo nyakati ya 7 ya kanisa. Watu wameelewa vizuri. Sawa sawa pia na Ufunuo sura 12 mstari wa 13 na 14. Barabara nzuri. Ambayo anasema wakati na nyakati na nusu nyakati ni ya 7. Sawa sawa na Ufunuo sura 12 mstari wa 13 na 14. Danieli 12 7 mpaka 10 anasema wakati na nyakati mbili akizitaja sasa zinaumana na Yeremia sura 51 mstari wa 31 kwamba tarishi moja atatumia nyakati moja Ya ndogo ndani ya nyakati ya saba, alafu atapiga mbio, atamlaki mwenzake, na mwenzake atatumia nyakati ya ngapi? Ya pili ndani ya nyakati ya saba ya kanisa. Watu wale mnaelewa vizuri hapo? Mnaelewa vizuri hapo? Sasa rudi pale kwenye Yeremia sura ya 51 mstari wa 45 mpaka 48. Hebu tusome hapo.
Enyi watu wangu, tokeni katikati yake, mkajiokoe nafsi zenu na hasira kali ya Bwana, kila mmoja wenu, wala isizimie mioyo yenu, wala msiogope habari itakayosikiwa katika nchi, maana habari itakuja mwaka mmoja na baadaye mwaka wa pili habari itakuja. Na udhalimu katika nchi, mwenye kutawala akishindana na mwenye kutawala. Basi angalia, siku zitakuja ambazo katika siku hizo nitafanya hukumu juu ya sanamu za Babeli, na nchi yake yote itaharibika, itatahayarika, na watu wake wote waliouawa wataanguka katikati yake. Ndipo mbingu na nchi na vitu vyote vilivyomo vitaimba kwa furaha juu ya Babeli, kwa maana watu waangamizao watatoka, watu waangamizao watamjilia kutoka kaskazini, asema Bwana. Kama vile Babeli alivyowaangusha watu wa Israeli waliouawa, ndivyo watakavyoanguka katika Babeli watu wa nchi yake nzima waliouawa.
Mmesikia hiyo? Yeremia sura ya 51 mstari wa 45 mpaka 40 ngapi? 48. Anasema tokeni kwake enyi watu wangu. Elewa vizuri. Kwa nini mtoke kwake enyi watu wangu? Mtoke kwa nani? Anasema Babeli. Na Babeli kwa mujibu wa Yeremia 51:45 mpaka 48. Babeli huyu anayetajwa. Elewa vizuri hapo. Hii ni dola ya kusini mwa Ulaya. Dola ya nini? Ya kusini mwa Ulaya. Na dola ya kusini mwa Ulaya hii ni Vatikano. Elewa vizuri hapa. Ndio kwa mujibu wa Yeremia sura 51 45 mpaka 48. Naomba uirejee vizuri hiyo. Sasa kuna kitu hapo ulikuwa umekiruka. Hebu tusomee.
Enyi watu wangu, tokeni katikati yake, mkajiokoe nafsi zenu na hasira kali ya Bwana.
Enyi watu wangu, tokeni kwake, kwenye upuzi na mafundisho ya miungu watatu. Kwenye upuzi, kwa sababu miungu watatu hawakuwahi kuzungumzwa wakati wowote na manabii wa Kiebrania wala mitume wa Kiebrania. Watu wanaelewa vizuri hapa. Belazo, niliwahi kuzungumza hapa kwamba mabadiliko ya Biblia ambayo leo wapuuzi wa ulimwengu wanataka kuleta Biblia mpya, wanaita Biblia mpya, lakini ni Biblia ya kuzimu. Biblia nzuri hapa. Mabadiliko ya Biblia haikuanza leo wala jana. Ilianza tokea wakati ambako mwaka wa 325 wakati maaskofu walipokaa kwenye kikao cha mkutano ule wa baraza la Nikea, ambao leo makanisa mengi baadhi yanakiri habari ya imani ya Nikea, wanaacha kukiri imani ya Yesu. Umeelewa vizuri hapo? Yes, wanaacha kukiri imani ya nani? Ya Yesu aliyeanzisha pale Yerusalemu. Kutoka kwenye michoro ya maumbo, kutoka kwenye Agano Kale kuja katika ufunuo wa Roho wa Agano Jipya. Watu wakaja mwaka 325 wakakaa wakatengeneza kanuni za imani na mifumo yao ya imani. Nyuma ya pazia wakaanzisha miungu ambao Biblia hakusema habari zake. Umeelewa vizuri hapo? Kwa pale walianza harakati ya kufanya mabadiliko ya Biblia. Baada ya hapo wakaanzisha vyuo vya theolojia. Kwa sababu chuo chochote kina mtaala, na mtaala maana yake watu wanakaa chini kubuni, wanataka yani zao gani la mwisho lizaliwe. Naelewa vizuri hapa. Ndio maana mtaala, kwamba watu wanakaa chini wanatengeneza mtaala ili watengeneze watu wa aina fulani wanaowataka wao. Ndio wakaanzisha vyuo vya theolojia. Na kwa nini mkutano wa mwaka 325 wengi waizungumzi? Mkutano wa mwaka 325 haukutokana na sauti ya Mungu, ulitokana na mchafuko ndani ya utawala wa Roma. Watu wakainuka na mafundisho tofauti tofauti, Wakaona njia pekee ya kuwatawala watu ni kuwa na mwelekeo mmoja wa kutawala dunia. Ndio maana walikaa kikao hiki mwaka 325 ili kuleta upotofu wa ulimwengu. Wakaanza harakati ya kufundisha watu. Umeelewa vizuri? Na makanisa ya Kiprotestanti yalipotokea na yenyewe yakaanguka kwenye anguko hilo hilo. Mateolojia mnaelewa vizuri hapo. Wakafanya kosa lile lile. Wakaanzisha vyuo vya theolojia. Wakaanza kutengeneza mitaala. Uzao wa Ibilisi ukapenya ndani yao. Umeelewa vizuri? Kwenye taasisi zao. Wakaanza kupitisha, wakatumia akili ya kawaida hii ya cosmology, akili ya anguko. Wakaanza kubuni mifumo na mitazamo. Baadaye Marekani ilipokuja, umeelewa vizuri, wakaanzisha mikakati maalum kwa ajili ya kuleta upotofu wa ulimwengu. Hapo ndiko walianza kuleta theolojia, kuleta mgawanyo wa mitazamo, wakaleta maongezeko mengi mengi mengi. Mwaka wa 1546 kwenda mwaka 1563. Bwana nzuri. Dola ya Roma ya Kusini ambayo tunazungumza mfalme wa Kusini, wakaleta sasa ongezeko la vitabu vya nini? Vitabu vya Biblia. Wakaingia kwenye ongezeko lingine la kuendelea kufanya mabadiliko ya Biblia. Wakaendelea hivyo. Umeelewa vizuri hapo? Na makanisa mengine yote ya Kiprotestanti pamoja na makanisa ya Kipentekoste yalipotokea na yenyewe yakaanguka kwenye dhambi ile ile. Watu wamepata vizuri. Kwa wanachokifanya leo kutengeneza Biblia mpya, hawakuanza jana, walianza muda mrefu. Ni mikakati maalum ya kuzimu ambayo Ibilisi alikaa na watu wake. Watu mnaelewa vizuri hapa. Na kikubwa shabaha yao ni kutaka kuingiza ushoga na usagaji. Umeelewa vizuri? Ushoga na nini? Na usagaji. Watu mnaelewa vizuri. Niliwahi kutabiri hapa. Niliwaambia viongozi wa kidini wanaovaa mavazi ya kiaskofu, mavazi ya kikasisi, watatoka hadharani kupitisha ushoga. Imetokea. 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 Nilisema hapa, watatoka hadharani. Nyuma ya pazia Yesu hayuko nao. Yesu aliokataa ushoga na usagaji. Anasema mtu mwanaume asilale na mtu mwanamke kama kulala na mwanaume. Amini, asilale na mtu mwanaume kama kulala na mwanamke. Bwana nzuri hapa. Ukisoma kitabu cha Mambo ya Walawi sura 18 kuanzia mstari wa 6 na kuendelea. Mambo ya Walawi sura 20. Bwana nzuri hapa. Mungu anazungumza kitu kile kile anawaambia Waebrania. Mnakwenda kwenye taifa, hao wanalala waume kwa waume. Akamwambia hao muondoe na muwaue, msiwabakize. Mungu akionyesha chukizo. Leo dunia wanaovaa mavazi ya kiaskofu na kikasisi. Bwana nzuri. Na ndio maana niliwahi kutabiri hapa nikamwambia wale wanaoshikilia mifumo ya dini hii na irekodi nitaiachia dunia nzima. Wanaotetea dini na madhehebu utakwenda kuzimu mchana kabisa. Hawa watu wamebadilika na sasa wanavuliwa nguo na Yesu. Kwa nini? Huyo yuko ndani ni Ibilisi, na Ibilisi atawafanyia vibweka, watatoka hadharani bila aibu. Shikilieni dini wateule. Bwana nzuri. Kama wewe mteule, ondokana na mifumo ya dini na madhehebu ya ulimwengu. Naongea kwa ujasiri mkubwa, naelewa. Tena nina huzuni kubwa ndani yangu kutokana na upumbavu unaoendelea duniani. Leo watu wanashikilia dini na madhehebu. Watu wameshakengeuka huko. Leo unashikilia dini na madhehebu, watu wamekwisha anguka, wamekufa, ni mifupa iliyooza ndani ya makaburi. Mnawashikilia na kuamini na kuwasujudia wanadamu walioacha neno la Bwana. Watu wanaendelea kusujudia upumbavu. Siku zimekwisha, Yesu anarudi. Na alisema katika siku za mwisho ulimwengu utafanana Sodoma na Gomora. Wanatoka sasa hadharani bila aibu, bila aibu. Jorge Mario Bergoglio, Jorge Mario Bergoglio ana sign upumbavu wa dunia. Alafu amevaa vazi la kikasisi nyuma yake. Anamtaja Yesu yupi? Yupi? Yupi anamtaja Yesu yupi? Jorge Mario Bergoglio alipozaliwa na baba yake Nchini Argentina. Mlikuwa nzuri hapo. Alimkuta baba yake anafanya upumbavu huo. Mtu mzima leo anatoka hadharani kabisa. Na hawa naionya leo wafalme wa ulimwengu, wafalme wa bara la Afrika, msilee wapumbavu hawa, msiwalee hawa, mnawatetea hawa. Hao ndio wamesoma vyuoni hawa, wana madigrii ya theolojia. Leo wanafanya upumbavu duniani na usomi wao, wanafanya upumbavu. Leo watu wanashikilia ujinga, watoto wanaharibika. Leo kuna mikakati Bwana alikuwa ananionyesha juzi, na niliambiwa niitoe na nitaitoa kwenye redio Jumamosi. Bwana aliniambia kuzimu walikaa kikao na wao ma intelligence wao na hao wasemaji wake Ibilisi, walikaa wameanzisha impartation. Watoto wadogo wanataka kupandikiziwa mambo ya ushoga, ni roho zimeandaliwa kuzimu. Ndio maana wanatoka, wanajua walishamaliza kwenye ulimwengu wa roho, hawatoki kwa kubahatisha, walikwisha maliza mikakati yao kiroho. Na tunawaonya, tuko hai bado hatujaondoka duniani. Hatutawaacha hawa, hatutawaacha, hatuwezi kukubali kanisa halijaondoka duniani. Leo mtu anashikilia dini, leo unashikilia dini yako, watu wanakunywa mvinyo, wamelewa, akili imeondoka, unawashikilia hao, watakupeleka wapi? Badala ya kumtafuta Yesu wa kweli, badala ya kumshikilia Yesu, unashikilia mifumo ya makasisi wa ulimwengu huu waliopotoka, wamemwacha Mungu. Ndio maana anasema katika shaka yote, Yeremia alikuwa anatabiri juu ya jambo hilo. Yeremia alitabiri juu ya dola ya Roma ya kidini. Nini kitaenda kutokea? Yeremia sura ya 51 mstari wa 45 mpaka 48 anasema tokeni enyi watu wangu, tokeni kwenye fundisho la utatu na miungu yao ya udanganyifu. Kuelekea siku za mwisho watafanya vibweka vya kutisha, watatoka hadharani, watafanya vitu vya aibu. Hawa wameacha Mungu na Yesu atawaibisha kuelekea siku za mwisho. Yeremia alitabiri jambo hili zaidi ya miaka 2700, leo linatimia duniani. Anawaambia tokeni kwake, huyo ni mdanganyifu, huyo alidanganya. Tafuteni miungu watatu kutoka kwenye karne ya kwanza, tafuteni kwenye historia. Nabii ni mtume nani aliwahi kuhubiri habari ya miungu watatu? Inatoka kwenye karne ya 3 kwenda ya 4. Nani alileta? Kama Yesu hakuhubiri habari hiyo. Ni wahuni wameingilia katikati. Wahuni hawa. Hatuwezi kubadilisha lugha, ni wahuni. Hatuwezi kubadilisha lugha. Ni mifupa iliyooza wanatembea. Na nawaambia hivi, watamjua Yesu kuanzia wakati huu. Dunia mtamjua Yesu. Dunia hii itamjua Yesu kabla unyakuo kanisa. Yesu atapitisha bakora ulimwenguni kabla unyakuo, kwa sababu ya upumbavu. Maana nawaonya wafalme wa Afrika, eneo la Afrika lina kusudi maalum la Mungu. Wawe na tahadhari ya jambo hilo. Yesu amekasirika. Yesu amekasirika na atafanya vitu wazi wazi duniani kuelekea moja siku za mwisho. Wafalme wa Afrika, wafalme na viongozi wa bara Afrika, kuweni na tahadhari juu ya jambo hilo. Kuna pigo linakuja. Yesu hatawaacha, hatawaacha, hatawaacha. Ulimwengu ni wa Yesu, dunia hii ni ya Yesu, vyote vilivyoko vyote ni mali yake. Yesu atafanya kitu duniani hamjawahi kuona kuelekea wakati huu. Andiko la Luka Mtakatifu sura 17 limetimia. Sasa wataelewa kwamba Yesu ni Bwana. Bwana alikuwa ananiambia watanijua mimi ni Bwana. Watanijua sasa mimi ni Bwana. Nilikuwa nawasubiri wakae kwenye line. Sasa mtayaona maandiko yakitimizwa duniani na mtaona matukio moja kwa moja. Yeremia sura 51. Bwana nzuri. Mstari wa 45 mpaka 48. Nabii anasema, rudia ndugu yangu.
Enyi watu wangu, tokeni katikati yake, Mkajiokoe nafsi zenu na hasira kali ya Bwana kila mmoja wenu. Wala isizimie mioyo yenu, wala msiogope habari itakayosikiwa katika nchi, maana habari itakuja mwaka mmoja na baadaye mwaka wa pili.
Habari itatoka kwa mjumbe wa kwanza, sawa sawa na Yeremia sura ya 51:31. Habari itakuja kwa Tarishi wa kwanza, atapiga mbio, atamlaki Tarishi mwingine, na Tarishi mwingine atainuka, atatamka jambo lile lile. Wewe dola ya Roma ya kidini umeanguka kwa sababu ya upuzi. Na moja siku hizi Yesu atafanya kituko, dunia wataelewa kwamba Yesu ni Bwana. Yesu atamuelewa watu kwamba yeye ni Bwana, kwa sababu unabii huu umetimizwa. Sasa wasubiri Yesu atimize na yeye. Aliwasubiri watamke, sawa? Sasa unabii huu utatimizwa. Lakini tahadhari kwa mteule, anasema tokeni kwake, kwa sababu atakapoachilia bakora, wewe mteule uliojifanya masikio yako yameziba, Yesu atakupiga. Sasa hana masiala. Hana masiala. Mimi naeleza ile kweli. Hana masiala. Endelea ndugu yangu.
Habari itakuja.
Okay, sawa.
Habari itakuja mwaka mmoja na baadaye mwaka wa pili habari itakuja. Na udhalimu katika nchi, mwenye kutawala akishindana na mwenye kutawala. Basi angalia, siku zitakuja ambazo katika siku hizo nitafanya hukumu juu ya sanamu za Babeli, na nchi yake yote itatahayarika, na watu wake wote waliouawa wataanguka katikati yake. Ndipo mbingu na nchi na vitu vyote vilivyomo vitaimba kwa furaha juu ya Babeli, kwa maana watu waangamizao watamjilia kutoka kaskazini, asema Bwana.
Watu waangamizao watatokea kaskazini. Na waeleze wateule, Urusi inaenda kuidu, na maandiko haya yanaenda kutimizwa na Urusi kuelekea moja siku za mwisho. Russia, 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 Russia inaenda kutimiza maandiko haya. Sasa kile kilichokuwa kinasubiriwa na Bwana wamekisaini. Sasa wasubiri, wasubiri Bwana wajibu kuelekea moja siku za mwisho. Kuelekea moja siku za mwisho. Wasubiri, wasubiri. Yeremia sura ya 51 mstari wa 45 mpaka 48. Wasubiri waone nini kinaenda kutokea duniani. Ndio maana nawaonya wateule bali kokote duniani, sio saa tena ya kulea ujinga, sio saa tena ya kukumbatia mifumo. Wokovu ni mtu binafsi, injili ya watu mataifa, sio kikundi cha watu. Mtapotea. Na nawaeleza maisha ya ulimwengu huu watu wanayofanyia masiala. Maisha ya ulimwengu huu watu wanafanya masiala. Watu wanafanya masiala na injili. Saa itakuja wakati giza nene limekuzunguka, uzito usiobebeka, ukiwa chini kwenye kifungo, kilio na maombolezo, kila utakayemwita hakuitikii. Ni huzuni kubwa kuwahi kutokea. Hii nawaonya wateule, nawaonya watu wote duniani. Keukeni, mrudieni Bwana Yesu. Keukeni. Injili sio kitu cha masiara. Wokovu leo unatukanwa. Saa roho yako imeacha mwili, utaona thamani ya wokovu. Wakati huo ni huzuni kubwa, uzito usiobebeka, giza lisiyopimika likiambatana na wewe, ukitoswa kwenye bahari, na bahari ni kuzimu, utakwenda na maji. Huu ulimwengu umefika mwisho. Huu ulimwengu umefika mwisho. Tunahubiri jumbe hizi, watu wanafikiri ni masiala. Muda umekwisha wateule, majira yameisha, majira yameisha.
Leo Ibilisi anaifanya dunia kuonekana bado ni mahali salama, wakati ishara zote zinaonyesha dunia sio mahali tena salama sahi. Ulimwengu sio salama tena kuishi. Muda umekwisha, wateule. Majira fani yamekwisha. Eliya anarudi tena kwa mara yake ngapi? Ya tano. Ndio maana ujumbe unahusu Eliya na Elisha ulikuwa ni unabii wa Eliya awamu ya 4 na Eliya awamu ya 5, ambayo Yeremia aliandika, Yeremia sura ya 51 mstari wa 31, tarishi mmoja atapiga mbio atamlaki tarishi mwingine. Yeremia sura ya 51 mstari wa 45 mpaka 48 anasema mchumbe huyo mmoja wakati anapiga mbio, ulimwengu kutatokea na mashindano ya wafalme wawili, mfalme mmoja atashindana na mfalme mwingine. Haya mambo yanatokea leo duniani. Urusi inainuka kuyatimiza maandiko. Russia inainuka sai. Russia inainuka bila shaka yote kuyatimiza maandiko, bila shaka yote kuelekea moja wapo siku hizi. Mambo haya yote yatatimizwa wateule. Na waeleza ile kweli wateule wa Bwana. Yesu anarudi kwa ajili ya unyakuo wa wateule. Yesu anarudi kwa ajili ya unyakuo wa wateule. Tubu dhambi ili uweze na wewe kuwepo miongoni mwao bila shaka yote. Wateule mnaelewa vizuri? Wateule mnanielewa? Wateule mnanielewa? Yesu anarudi. Yesu mwamba mashuhuri anafanyaje? Anarudi. Yesu anarudi mojawapo ya siku hizi. Mwamba mashuhuri Yesu atarudi kwa ajili ya unyakuo wa wateule. Tubu dhambi, keuka. Tubu dhambi mteule, keuka. Eliya awamu ya 5 atatokea mojawapo ya wakati huu, na bila shaka yote atatokea barani Afrika. Afrika ina kusudi maalum kuelekea mojawapo ya siku hizi. Kwa Eliya awamu ya 5 atatokea mojawapo katika karne ya 21, na Eliya awamu ya 5 atatokea katika taifa la Tanzania katika moja ya siku hizi kabla ya unyakuo wa kanisa. Na kwa nini mambo haya yatatokea? Naomba turejee pale. Fungua Biblia ndugu yangu, kitabu cha Wathesalonike wa kwanza sura ya 4 mstari wa 16. Tesalonike wa kwanza sura ya 4 mstari wa 16. Hebu tusome ndugu yetu.
Kwa sababu Bwana mwenyewe atashuka kutoka mbinguni pamoja na mwaliko na sauti ya malaika mkuu na parapanda ya Mungu, nao waliokufa katika Kristo watafufuliwa kwanza.
Hapo hapo. Bwana mwenyewe atashuka na mwaliko wa malaika, mwaliko na sauti ya malaika mkuu. Sawa teule. Nataka uone hii. Utaona hapo kuna matukio tena mengine mawili. Bwana mwenyewe atashuka, sawa? Na nani? Kwanza atashuka na mwaliko, mwaliko. Sawa? Na sauti, sauti ya malaika mkuu, malaika mkuu. Umeelewa vizuri? Na parapanda ya Mungu, panda ya nini? Ya Mungu. Sauti ya malaika mkuu William Marrion Branham, tarishi wa kwanza, sawa sawa na Yeremia sura ya 51 mstari wa 31. Tarishi au mchumbe mmoja atapiga mbio kama huduma yake kama malaika mkuu, ambao hii huduma ni ya Yesu. Ni nani huyu? Ni Yesu. Ndio maana niliwaambia Branham alipotokea anwani yake ilikuwa ni neno lililonenwa. Neno lililonenwa. Umeelewa vizuri? Lakini ukisoma hiyo Wathesalonike wa kwanza sura ya 4 mstari wa 16 anasema na parapanda, Bwana mwenyewe atashuka na sauti kama ya malaika mkuu, na Bwana mwenyewe huyo atashuka na parapanda ya nani? Ya Mungu, ambao huyu ni Eliya awamu ya 5, huyu ni Eliya awamu ya nini? Eliya awamu ya 4. William Marrion Branham, sauti ya malaika mkuu, parapanda Mungu, Eliya awamu ya ngapi? Ya 5, atazungumza duniani ili kuyamaliza mambo yote ambayo Mungu aliyaficha. Na hii ni sawa sana na Ufunuo sura 10 mstari wa 2. Yule malaika aliposhuka, umeelewa vizuri? Umeelewa vizuri hapa? Alikuwa na kitabu kidogo kimefunguliwa ambacho Branham alisoma tu dibaji ya kile kitabu kidogo. Leo moja hapo siku hizi za mwisho Yesu atakisoma kile kitabu kuelekea moja ya siku hizi za mwisho kwa ajili ya unyakuo wa kanisa. Uteule mnaelewa vizuri?
Tunaendelea kuona mahesabu kuelekea siku za mwisho. Umeelewa vizuri eh? Eliya na Elisha ulikuwa ni mchoro wa Eliya awamu sawa ya 4 na Eliya awamu ya ngapi? Ya 5 katika injili ya watu wa nini? Watu wa mataifa. Wataelewa, mnaelewa vizuri hapo? Mnalipata vizuri hapo? Mmelipata hilo? Sasa hitimisho la ujumbe huu. Sawa? Huyu Eliya awamu ya 5 na Eliya awamu ya 4 na Eliya awamu ya 3 na Eliya awamu ya 2 na Eliya awamu ya kwanza. Barabara zote. Baada ya Eliya awamu ya kwanza, Eliya Mtishbi, roho ya Eliya inapotokea duniani baada ya Eliya Mtishbi huwa haitokei kwa jina la Eliya kama ilivyokuwa wakati wa Elisha, kama ilivyokuwa wakati wa Yohana Mbatizaji, kama ilivyokuwa wakati wa William Branham. Ndivyo itakavyokuwa katika Eliya awamu ya 5, na ndivyo itakavyotokea wakati wa Eliya awamu ya 6, ambaye yeye atatokea wakati wa kipindi kile cha dhiki kuu, ile miaka 3 na miezi 6, ile juma la 70, nusu ya pili ya juma la 70. Umeelewa vizuri? Mungu atawatumia Waebrania Musa na Eliya sawa sawa na Ufunuo sura 11 mstari wa 3 mpaka wa 6. Musa na Eliya watakuwa ndani ya taifa la Israeli. Na Musa atakayetokea wakati huo atakuwa ni Musa awamu ya 3. Kwa sababu Musa awamu ya kwanza alikuwa Musa. Umeelewa vizuri? Musa Amram. Wateule mnaelewa vizuri? Musa awamu ya pili aliitwa Yeshua. Musa awamu ya 3 atatokea na Eliya. Na huyo Eliya atakayetokea kwa mujibu wa Ufunuo sura 11 mstari wa 3 mpaka wa 6, huyu atakuwa ni Eliya awamu ya 6. Yeye hatajulikana kwa jina la Eliya, bali roho nyuma yake itakuwa ni Eliya akifanya kazi. Wateule mnaelewa vizuri hapo? Bila shaka yote itakuwa ni roho ya Eliya nyuma ya pazia. Wateule mnaelewa vizuri hapo? Leo duniani kumetokea udanganyifu. Wako watu leo wanabadilisha majina wakijiita Maelia. Umeelewa vizuri hapo? Eliya haji tena kwa jina la Eliya, bali roho ya Eliya itakuwa nyuma ya pazia, nyuma ya mwili moja, ambao huo mwili utaitwa kwa anwani nyingine, lakini utendaji wake utakuwa nini? Ni Eliya, bila shaka yote. Wateule mnaelewa vizuri hapo? Kwa mtu yeyote asije kuwadanganya, roho ya Eliya haichi kwa umaarufu. Roho ya Eliya inakuja kwa kazi na kuonyesha njia na kuwageuza watu mioyo kwa ajili ya kurudi kwenye misingi ile ambayo Mungu aliifunua kwa njia ya manabii na kwa njia ile ya mitume wa Agano Jipya. Na niliwaambia Eliya awamu ya 5 atakapotokea, ujumbe wake utaumana na ujumbe wa Musa ili kuyatimiza maandiko, ili Yesu aweze kujifunua, aje ndani, aje kwa ajili ya unyakuo wa kanisa. Wakati wote huduma ya Eliya inapoumana na huduma ya Musa, ni lazima Yesu huwa anakuja kujifunua. Na bila shaka yote, moja wapo siku hizi Yesu atajifunua. Na niliwaambia Yesu anakuja duniani mara 5. Mara ya kwanza Yesu alikuja kutoa dhabihu ya msamaha wa dhambi. Mara ya pili ndio hii tunaisubiri, atakuja kunyakua kanisa la watu wa mataifa, wateule waliotubu dhambi watokanao na ule mraba wa unyakuo. Yesu atakuja tena kwenye vita ya Armagedonia. Umeelewa vizuri hapo? Kwa ajili ya kuokoa 144,000 Waebrania, sawa sawa na Ufunuo sura 7 mstari wa kwanza mpaka wa 8, sawa sawa na Ufunuo sura 14 mstari wa kwanza. Wakati huo anashuka pia kuyaangamiza mataifa ya dunia na kuchukua dola, nguvu ya utawala kutoka kwenye taifa la Urusi, ili yeye akafanyike kuwa mfalme katika utawala wa miaka 1000, ili akaanzishe dola ya 9 ya dunia. Wateule mnapata vizuri? Na dola ya 9 ni dola ya mwisho. 9 kibiblia inaitwa kenda. Kenda ni mwisho. Baada ya hapo ndio tuende kwenye mbingu mpya na nchi mpya, baada ya hukumu ya kiti cheupe. Wateule mnaelewa vizuri hapo? Mnaelewa vizuri? Mnalipata vizuri?
Kwa hiyo wakati wote imekuwa hivyo, na haswa ndivyo ilivyo. Umeelewa vizuri hapa? Na hasa ndivyo ilivyo. Kwa hiyo Eliya awamu ya 5 atakapotokea duniani, yeye bila shaka yote hatajulikana kwa jina nini? Jina la Eliya. Sasa niliwaambia kwamba wakati wote roho ya Eliya inapotokea duniani, ujumbe wake ukiumana na Musa, Yesu lazima atokee. Sasa katika safari zile za kuja kwa Yesu, safari ya kwanza ya ukombozi katika ile karne ya kwanza, safari ya pili ndio hii tunaisubiri ya unyakuo, safari ya tatu ni kipindi kile cha dhiki kuu wakati wa vita ya Armagedonia, safari ya nne atakuja kwenye utawala wa miaka 1000, na safari ya tano atakuja kwenye hukumu ya kiti cha. Katika safari tano, safari tatu tu, huduma ya Musa na Eliya lazima ziumane na Yesu anatokea kwa kusudi maalum duniani. Moja, wakati Yohana Mbatizaji anapandishwa jukwani kama Eliya awamu ya tatu, huduma yake ilikubaliana na huduma nini? Ya Musa. Ndiko Yesu akatokea. Kwa nini Yesu hutanguliwa na Musa na Eliya? Na leo nzuri hapa.
Amen.
Na leo nzuri hapa.
Amen.
Leo tunasubiri kuja kwa Yesu mara ya pili. Eliya awamu ya tano ujumbe wake ni lazima ukubaliane na Musa ili kuyatimiza maandiko sawa sawa na Mathayo mtakatifu sura ya 17 mstari wa kwanza mpaka wa 8. Wateule mnaelewa vizuri? Mnalipata?
Amen.
Hii bila shaka yote itatokea. Huduma ya Musa na Eliya itaumana kuelekea moja ya siku za mwisho. Ndiko Yesu atatokea kwa ajili ya unyakuo wa kanisa. Na mara ya tatu ambako Yesu huduma ya Musa na Eliya itaumana ili Yesu ajitokeze, wakati kanisa la mataifa limenyakuliwa, Israel watakuwa na Musa na Eliya live. Roho ya Musa na Eliya zitakuwa nyuma ya miili ya watu wawili wakifanya kazi zile zile. Ndiko Yesu atashuka kwenye vita ya Harmagedoni. Safari hizi tatu za Yesu ni lazima huduma ya Musa na Eliya zifanye ziumane. Ndio maana ujumbe wa Branham, ujumbe wake haukugota moja kwa moja kwa Musa, haukumana na Musa. Branham hakuhubiri habari ya mraba. Maelezo nzuri hapa. Lakini moja siku hizi roho ya Eliya itafunua kwa njia ya uvuvio wa roho, itafunua kanuni zote za maumbo, za michoro yote na siri zote kutoka kwenye Agano la Kale kuja katika Agano Jipya. Na hii ndi bila shaka yote ni kufunuliwa kwa kile kitabu kidogo. Na hapo ndiko Yesu atakuja kwa ajili ya unyakuo. Hapana muda mwingine tena. Na Eliya awamu ya tano atakapotokea huduma yake ni Ufunuo sura 10 mstari wa kwanza mpaka wa 7 na Danieli sura 12 mstari wa 5 na wa 6. Utaona kuna huduma ya kuapa kwamba hapatakuwa na wakati baada ya mambo hayo. Mtakapoona ujumbe wa nabii kwa neno la ufunuo wa Bwana, ujumbe wake unaumana na ujumbe wa Musa kuelekea siku za mwisho, jueni majira fulani maisha. Na huo ndio ujumbe wa kuapa. Na ujumbe wa kuapa ni ujumbe wa parapanda, sawa sawa na Wathesalonike wa kwanza sura ya 4 mstari wa 16. Bwana mwenyewe atashuka na parapanda ya Mungu kuelekea moja ya siku hizo mwisho. Na parapanda ya Mungu na sauti ya malaika mkuu William Marrion Branham alitumia miaka 33. Parapanda ya Mungu Eliya wa mitano atatumia miaka 33. 33 kwa 33 utapata 66. 66 ndio namba ya vitabu vya Biblia ya Kiebrania, ambayo ndio kitabu cha ukombozi wa mwanadamu. Ndicho kitabu cha wateule. Ndio kitabu ambacho bila shaka yote kitaleta mahesabu yote na makemeo yote ambayo Mungu aliyekata tokea pale awali. Wakati kizazi cha Ibilisi kinaanza mikakati yake ya udanganyifu, na ilianza toka mwaka 325 kuleta mafundisho ya udanganyifu na nyongeza ya mawazo yao ndani ya neno la Bwana. Leo wanaanguka na kuleta vitabu vyao vya udanganyifu. Na ukitaka kuchua, wana vitabu vya kwao. Bila shaka yote, angalia itikadi zao, angalia liturujia zao na miongozo walionayo, mtajua waliongeza vitabu kabla. Walikuwa na Biblia mpya kabla. Walikuwa na Biblia mpya. Leo mtu anaenda kanisani, utamkuta amebeba kitabu ambacho watu walikaa chini wakatunga taratibu na mienendo yao ya kishetani. Unaacha kuchukua Biblia ili uamulike, wajue hao ni wadanganyifu.
Kanisa limefikia hapo. Kanisa halitaki kusoma Biblia. Watu hawataki kusoma Biblia kujua ile kweli. Ni siku za mwisho Yesu anarudi. Na moja siku hizi unyakuo wa kanisa utatokea. Hamtanielewa leo. Saa inakuja. Saa inakuja na tayari ipo. Mambo haya yatatimizwa na Bwana. Na waonya watu wa mataifa, na waonya watu wa kizazi hiki duniani kokote. Ole wao wakao juu ya nchi ambao hawatageuka kumrejea Bwana, kwa sababu ni hukumu kuu inakuja juu ya kizazi hiki. Sodoma na Gomora ilikuwa ni mchoro tu wa saa hii. Wakati wa siku za Nuhu ulikuwa ni mchoro tu wa saa hizi. Wakati wa siku zile za Danieli ilikuwa ni michoro tu ya wakati huu tulionao. Wakati ule, mnapata vizuri? Wakati wa zama zile, zama za Ayubu, ilikuwa ni mchoro tu ya wakati huu. Na waeleza ile kweli, kuelekea moja au siku hizi Yesu atajibu kila aina ya maandiko aliyoweka. Maandiko yote yatimizwa. Na waeleza ile kweli, maandiko yatatimizwa kuelekea moja ya siku hizi. Tubu dhambi kwa sababu Yesu anarudi. Tubu dhambi mteule mahali kokote duniani. Yesu anarudi kwa ajili ya unyakuo wa wateule. Yesu haji kunyakua wajinga. Yesu hanyakui wajinga wanashikilia mifumo ya kishetani. Haji kunyakua watu wao. Yesu anakuja kuwanyakua watu watakao kuwa tayari kusema hiki hapana, hiki hatuwezi, hii hatufuati, hii ni Mungu alikataa, na kusimamia kwenye jambo hilo. Hao ndio watakaonyakuliwa. Na kuanzia saa hii mtasikia vibweka vya mashetani. Naliwahi kusema hapa, mashetani yamevaa nini? Yamevaa miili ya wanadamu. Narudia tena, mashetani yamevaa miili ya wanadamu. Watatoka hadharani, watasema mambo ya kishetani, watasema mambo ya makufuru, kumpinga Mungu hadharani. Wakati huo juu wameweka anwani ya nani? Ya Yesu. Ni uenda wazimu. Alafu leo mtu usiye na, yani umekuwa kama mnyama usiye na akili, hata unashindwa kupambanua mambo ya kawaida kabisa. Yaani kawaida kabisa unashindwa kupambanua. Mwingine anakuambia, unajua wao ndo wamepitisha, sisi huku hapana. Huenda wazimu. Kwani hayo makampuni ni ya nani walioanzisha? Makampuni yao. Unaelewa vizuri? Yana anwani yao. Makampuni ni ya kwao, wamefungua. Wewe una sauti gani? Umekamatwa tu. Umeelewa vizuri? Ni lazima, ndio maana nimeonya juu ya ufalme wa Afrika wawe na tahadhari. Eneo la bara la Afrika lina jambo maalum la kiinjili kuelekea siku za mwisho. Yesu atajidhihirisha duniani wazi wazi. Wafalme wa Afrika, kuweni na tahadhari. Kuweni na tahadhari. Yesu aliniambia kuweni na tahadhari. Mtakapoogopa kwa sababu ya intelligence zao za kuzimu, kwa sababu ya mifumo yao ya kijasusi, mkiogopa, Yesu atawadhalilisha. Yesu mfalme mashuhuri, Mungu wa zama zote, Yehova wakati wote, atawadhalilisha kuelekea moja siku hizo mwisho. Nawaeleza iliyo kweli wateule na wafalme wote wa Afrika. Ulaya kumekwisha kufa, Amerika kumekwisha kufa, sasa wanalisaka bara Afrika, na ni mpango wa kuzimu kuelekea siku za mwisho kwa ajili ya kuharibu eneo pekee ambalo limebaki salama kwa asilimia kadhaa, na Mungu aliweka ili mahsusi kwa ajili ya kazi yake. Lakini pia nawaonya viongozi wa Tanzania. Tanzania ni anwani Mungu aliiweka, na mkifuatilia hizi jumbe mtagundua kwamba Tanzania na Afrika ina kusudi maalum la Bwana.
Kuelekea moja siku za mwisho. Uwe na tahadhari. Ukiwaonea haya hao, Yesu atakuonea haya. Na Bwana aliniambia nitatimiza, atawaibisha kuelekea siku za mwisho. Tadhalilika. Hamtanielewa leo, naelewa moto utakaotokea duniani. Yako mataifa yatafanyika mapinduzi ndani ya mataifa yao, na Yesu atayaruhusu kwa sababu ya ujinga na kushikilia ujinga na kushikilia dhambi. Kuna mambo ya ajabu yanakuja kutokea duniani kabla hujakuwa kanisa. Hapa ndiko ambako shindano la Mlima Karmel, shindano la Mlima Karmel la Eliya Mtishbi litatokea kuelekea siku za mwisho, kati ya imani ya kweli na imani ya uongo. Mtaona hao imani ya uongo watatoka hadharani, watafanya vitu ambavyo havijawahi kuwako katika vizazi hivi, kizazi chetu, lakini vilichorwa kutoka zamani. Bwana amewakataa, na Bwana amewakataa. Roho ya Ibilisi imepenya ndani yao, hawataona haya, hata aibu hatakuwa nayo. Kwa nini? Ni mashetani yaliyovaa nini? Yaliyovaa miili. Ni mashetani yaliyovaa miili, ni maibilisi yaliyojificha nyuma nini? Ngozi ya mwanadamu. Lakini tunawajua asili yao, tunawafahamu asili yenu kwa njia ya ufunuo. Na hamkuchorwa kuanzia jana. Endelea kufuatilia chumbe hizi, utajielewa uko wapi. Bila shaka yote. Mungu na awabariki. Chumbe huu umemalizika siku ya leo. Bwana Yesu, asante kwa ajili ya neema, asante kwa ajili ya fadhili zako. Tunakushukuru kwa ajili ya neema. Pokea heshima Bwana, kwa jina lako takatifu Yesu, amina. Hosea, hebu tuwekee ile connection kwa.